Besi ni nani? Naendelea kutafuta bado. Mungu awabariki sana. Nitambue uwepo wa marafiki zetu kutokea madhehebu mengine ambao wako hapa, na hujapata zawadi ya kitabu chetu, tafadhali nyoosha mkono mahali ulipo ili tuweze kukuhudumia. Popote ulipo, nyoosha mkono wako. Marafiki zetu kutokea Lutheran, Pentecost, Assemblies of God, uko kati yetu hapa. Nyosha mkono wako ili tuweze kukupatia zawadi ya kitabu. Wako wapi? Wale kule. Asante sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Wako kule. Vitabu vipo kweli? Au tumevisahau leo? Isije kama tumesahau. Jioni tunachangia mradi wa vitabu, kwa hiyo vingine vije, hata kama vikiisha tutanunua vingine tena jioni. Hebu nione tena kama wapo, nione ile mikono yao ili tujue vikija vinaenda upande gani. Kule nyuma ndio kuna watu wengi, na upande huu kuna mali naona mtu zaidi wako kule. Na hapa pia. Mungu awabariki sana. Sasa wakati vitabu vinakuja, naomba piano wapige wimbo namba, au watu wa vyombo vya Allah, namba 51, 151. Kitabu kikubwa ni 441. Na wakati huo kila mtu aliyeko hapa atafute kona yake, hata hapo hapo ulipo, piga magoti. Ninakuachia dakika kadhaa, mwambie Mungu jambo lolote unalotaka akutendee. Kwa wale mnaoweza kupiga magoti, tafuta sehemu yako, piga magoti. Wakati watu wa vyombo wakipiga 151, huniongoza Mwokozi. Tumia muda huo kuongea na Mungu. Unaweza kupiga magoti, piga magoti. Endelea kuomba, mwambie Mungu jambo lolote unalojisikia kumwambia sasa. Mnaofuata kwa njia ya television online, tumia wakati huu kuomba. Mwambie Mungu haja ya moyo wako. Mwambie Mungu akutakase moyo wako, atakase akili ili uweze kuelewa neno lake kama inavyotakiwa. Huniongoza Mwokozi, Akinishika mkono akini, kamwe sitanung'unika, kamwe sitanung'unika. Atakachoniletea, atakacho niletea, ni tayari kupokea, kuongoza, kuongoza hunishika kwa mkono wa hakika. Nitaandamana naye Kristo aniongoza. Baba yetu, hakuna mtu mwenye akili ya kufafanua maneno haya usipomjalia. Hakuna ubongo utakaoweza kuelewa kama usipoujalia kuelewa. Mtume Paulo asema, ufanyieni kazi wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka, mkijua ni Mungu afanyaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kutimiza kusudi lake jema. Kumbe ni wewe. Tukikaa hapa na kusikiliza, tukiwa na uwezo wa kulimeza lile neno na kulielewa, kumbe ni wewe unayetuelewesha. Tukiondoka hapa tukiamua kulitendea kazi, tukitenda, kumbe ni wewe. Pokea sifa, maana unastahili, ni haki yako. Unatupenda, hata akili zetu haziwezi kuelewa upendo huu, lakini tunaishia tu kusema Baba anatupenda. Kwa uhuru wetu wenyewe bila kulazimishwa, tumeamua kuketi katika meza yako. Tulishe upendavyo, chukua hatamu, ili kila mwisho wa somo, ikiwa kuna mtu atakayeguswa aseme nimekutana na Yesu. Ninakutukuza sana, maana wewe ni mwaminifu, unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kama unapenda kuandika, unaweza ukaandika maandalizi ya kutoka utumwani. Nimesemaje? Andika tu maandalizi ya kutoka utumwani. Kila kitu kina maandalizi. Hata Yesu anapoongea habari ya kumfuata yeye kama mfalme na Bwana wa maisha yetu, kati ya vitu ambavyo anawaambia wafuasi wake anasema hakuna mtu ambaye anajenga mnara bila kuhesabu gharama. Kwa hiyo unapoamua kumfuata Yesu lazima ujiandae. Kuna vitu vya kujiandaa ujue vinaweza vikatokea kwenye maisha yako. Ni hatua ya kujitoa mhanga. Wakati mwingine baadhi itawagharimu mpaka kazi zao. Kuna wakati takubidi uchague kazi au kumtii Kristo. Ina gharama yake. Tunaposema kwamba tunaokolewa kwa neema na neema ni bure, haina maana ya kwamba haikugharimu chochote. Ilimgharimu Yesu Kristo. Sisi ndio tunapokea bure. Lakini mtume anatuonya sana, Petro anasema, wapenzi, msiipokee neema ya Mungu bure. Neema ni bure, lakini unatakiwa ukiipokea uweze kuifanyia kazi katika maisha yako. Kwa hiyo hesabu gharama. Kumpokea Yesu kuna gharama. Katika hizi wiki mara kadhaa nikisimama hapa nimekazia hizi siku chache, nimekazia sana ya kwamba maombi hayambadilishi Mungu, Lakini maombi yananipeleka mimi niweze kupelekana na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kadhalika na kufunga. Mungu hanihurumii kwa sababu nimefunga, ila kufunga kunanisaidia mimi nipelekane na mapenzi ya Mungu. Kwa kuna kitu Mungu amekusudia nikipate kwenye maisha yangu, lakini maisha yangu hayako tayari, hayajaandaliwa kukipokea. Nadhani kitabu cha Pambano Kuu tumegawa sana. Kuna sehemu moja Ellen White anasema kwamba shetani anapenda sana kumpachika Mungu tabia yake ili watu wamuone Mungu kama baba mkatili. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au wadadavue kidogo tena hapa. Pastor Elisha na mwenzake nimeamua nitawadai ada, maana kila siku anataka nidadavue. Kuna wakati uko kwenye shida au changamoto, alafu unaanza kuomba maombi kama haya: Mungu, ni dhambi gani ambayo nimetenda ambayo hunisamehe? Umewahi kufikia hiyo stage? Au ni kosa gani ambalo we Mungu huna huruma na mimi? Au kwa nini anipate mimi? Ukisikia hizo kauli zinakuja akilini mwako, ujue shetani ana twist character. Anataka Mungu aonekane ni mbabe anayetesa, ambaye akikuumiza anakuadhibu. Ukiangalia vizuri sasa hivi hapa, Mungu anatumia matukio kuturudisha kwenye mstari, lakini hayo matukio yanayoumiza hayatoki kwa Mungu. Kama hujanielewa sema rudia. Hakuna siku Mungu anatuletea matatizo, sio kazi yake. Biblia inasema kwamba mambo yote yaliyo mema hutoka kwa Baba wa mianga. Kwa hiyo kwa Mungu hawezi kuwa Mungu ambaye ana jema alafu anachanganya na baya ndani yake. Hayuko hivyo. Ila kwa uchaguzi wetu wenyewe tunaruhusu mabaya yatupate kwa ujinga wetu, lakini Mungu anayatumia mabaya hayo kutusaidia sisi turudi kwake. Hata Ayubu alikuwa hajui kwamba Mungu haletagi mabaya. Unajua Ayubu alikuwa hamjui Mungu vizuri kama wewe pia. Kitabu cha Ayubu ukisoma utaelewa, alikuwa hamjui Mungu vizuri. Ndio maana kuna kauli aliitumia sio nzuri Ayubu, ni kwa sababu naye alikuwa na struggle katika msongo wa mateso. Mke wake alivyomwambia, mkufuru Mungu fanya nini? Ufe. Mchekeshaji mmoja anayetumia vibonzo vya Biblia anasema hivi, akauliza swali. No, walikuwa wanaulizana maswali kwenye vichekesho vile. Anamwambia mtumishi, ni kwa Kiingereza lakini mimi naweka katika Kibantu. Akamuuliza, kwa nini shetani alishambulia vitu vyote vya Ayubu vyote, lakini hatuoni popote shetani amemshambulia mke wa Ayubu? Jamaa likajibu linasema, kwa kuwa shetani hawezi kujishambulia mwenyewe. Jibu gumu, lakini kama linaleta maana fulani hivi kidogo. Sikia maneno ya Ayubu, anasema tupate mema kwa Bwana, tusipate na mabaya pia. Usichukue kila sentensi ya Ayubu wakati wa machungu ukaichukulia kama ndio sehemu ya maisha yako. Lazima uelewe muktadha. Kwa mfano, Bwana alitoa na Bwana ametoa. Mimi niwaulizeni swali, Mungu ndiye aliyeua watoto wa Ayubu? Mungu ndiye alichukua wale ng'ombe wake na punda? Ila kwa mtazamo wake alidhani ni nani? Ni Mungu. Nilikutana na kijana mmoja amemkataa Mungu kabisa. Wakati nachunga hapo Tegeta, mamake analia kabisa, analia. Sasa kijana akaja, tukaongea, tukajadili mengi, nikamsikiliza argumenti zake. Alihisi kwa sababu alienda kusoma katika zile nchi ambazo pia haziamini mambo ya Mungu. Lakini yule kijana na mimi nikamuunga mkono mbele ya mama yake. Mama akajisikia vibaya sana alipoona mchungaji naye anamuunga mkono. Maana mimi nikamwambia kama Mungu humuelewi, achana naye. Huyu Mungu anachanganya. Ni kweli. God is very complicated. Wanaomwamini Mungu na kumfuata ni wale tu ambao wameamua kumwamini hata kama hawaelewi.
Haleluya. Na jamaa argument yake ni nini? Anasema wakati baba yake amekufa, mchungaji alisema kazi ya Mungu haina makosa. Akasema huyu Mungu gani ambaye anamuua baba anayenilipia ada? Mungu atusaidie sana. Mungu hayuko hivyo. Ayubu anaposema tupate mema kwa Bwana tusipate na mabaya pia, ni kana kwamba anasema Mungu ndiye aliyesababisha. Pastor, una ushahidi gani kwamba Ayubu alikuwa hajamjua Mungu? Mwishoni kabisa akaja kumjua Mungu. Sikia maneno yake. Anamwambia Mungu, nilikuwa nasikia habari zako. Haleluya. Ila sasa nimekuona kwa macho yangu, ninatubu kwa majivu. Ukimjua Mungu utatubu. Haleluya. Twende kitabu cha Kutoka. Kutoka sura ya 3 alitusomea Profesa Abayo pale. Kutoka sura ya 3, ukifika hapo sema amina. Ukifika hapo sema amina. Haya basi nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Ukiona maisha yote wana wa Israeli, Biblia inasema kwamba ni maisha ambayo yanatufundisha sisi tunaoishi siku za mwisho. Kwa hiyo unapoona taifa la Israeli linatoka Misri, kila kilichotokea kitakuja kwa staili yake zama hizi tunapokaribia mwisho wa wakati. Mfano, kitabu cha Ufunuo kinaonyesha kwamba kabla Yesu hajaja kutakuwa na mapigo mangapi? Naongea na watu au na binadamu? Mapigo mangapi jamani? Mapigo mangapi? 7. Wakati wanatoka Misri, Mungu alitumia mapigo mangapi? 10 na mmesemaje hapo? 10. Lesoni ya ipi tumesoma? Si ya juzi juzi tu hapa. Narudia tu lesoni hapa. Kwa hiyo angalia, kuna mfanano huo. Mapigo yanatumika, mapigo yanatumika tena. Hebu sikia vizuri hapa. Paulo anataja habari ya Mungu wa mbinguni mahala fulani kwenye kitabu cha Korinto, anasema ya kwamba ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni au duniani, anasema kwetu Mungu ni mmoja. Sasa hii sentence ni muhimu sana. Muhimu sana hii sentence. Usije ukadanganyika kwamba hivi tunavyoishi hakuna miungu wengine. Wapo. Wapo na wanafanya kazi kabisa. Wapo na wanasumbua watu kweli kweli. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja. Haleluya. Mungu ni mmoja kwetu sisi. Lakini wako miungu wengi kwa aina nyingi. Mfano, Mungu Baal anarudishwa kwa kasi kubwa sana kupitia matamasha na usanii. Wale ambao mnafuatilia matukio ni nadhani Brazil walifanya tamasha moja kubwa sana, wakamweka Mungu Baal kwenye uwanja mkubwa, wakiwa wanatembea, watu wanapiga makofi, wanashangilia. Mungu wao akaungua pale pale, habari yake ikaisha. Kwa kuna miungu wengi sana, ila mwisho kama unavyoona katika kitabu cha Kutoka, Mungu anaadhibu miungu ya Misri kwa kutumia mapigo. Wakati wa mwisho Mungu ataadhibu miungu ya dunia hii kwa kutumia mapigo. Ndio maana katika Ufunuo anasema mcheni Mungu na msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Huyo ndiye Mungu. Wakati mwingine nashawishika kusema hivi, unapopiga magoti ukiomba, inakubidi umwadress Mungu kwa usahihi, na nia yako ya ndani ikiwa ina maana ni yupi unayemwadress. Kama sijakosea, ni miaka kama 3 au 4 iliyopita, hii nani dondoo naitafuta sasa, ni karatasi ilitoka General Conference wakati wa mzee Ted Wilson, ikashushwa, wakawa wamesema kwamba isomwe kwenye vikao vyote vya conference na fields kila vikianza. Miaka nafikiri 3 hivi imepita, au 3 au 4. Ile statement ni peji nzima. Mzee Ted Wilson alivyoitoa ile statement ilikuwa inaelezea juu ya Mungu halisi anayeabudiwa, na walitoa kwenye Testimonies for the Church. Ile statement inasema hivi: watu leo wanaabudu miungu mingine wakidhani ya kwamba wanamwabudu Mungu kwa kile kitendo cha kumdhania Mungu na kumpa tabia ambazo si zake. Sijui kama mchungaji Elisha unakumbuka hii sentence. Unaikumbuka? Ilitolewa kote, ikatafsiriwa dunia nzima.
Kwa nini huyu kiongozi wa kanisa duniani aliamua kusema hii somwe kote? Ni kwa sababu waumini wana notion ya Mungu katili, mbabe. Mungu ambaye hata ukianza kuomba tu maombi hivi anatisha. Unamuogopa kabisa hata ukiomba. Ni kweli Mungu anatisha, mimi sikatai. Sina maana kwamba namshusha hadhi yake. Ni kweli Mungu ni moto ulao. Ni kweli kabisa Mungu anapaswa kuheshimiwa. Ni kweli kabisa. Lakini kuna kitu hujakijua, wewe ni mtoto wake. Haleluya. Wewe ni mtoto wa nani? Ndio maana ukiona katika Ufunuo Yesu anatajwa katika sura mbili. Moja anatajwa kama mwana kondoo, mbili anatajwa kama simba wa Yuda. Ni kofia mbili ambazo anazitumia tofauti kulingana na mazingira. Anapoitwa mwana kondoo ni kondoo kwa ajili yangu mimi ili aweze kuniokoa. Anapoitwa simba wa Yuda ni ili aweze kunitetea mimi. Kwa hiyo sio simba kwangu, ni simba kwa adui zangu. Anapokuja kwangu, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia. Anashuka kuwaokoa watu wake. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana, Mungu hawezi kufanya jambo bila kumuhusisha mwanadamu duniani. Nimesemaje hapo? Ndio. Nitaenda slow kabisa ili hata kama sitamaliza sehemu ya kwanza, nyingine nitaigusa jioni. Lengo langu nahitaji uweze kuelewa. Mna habari ya kwamba mpango wa Mungu sio kutupeleka mbinguni. Nimenyamaza kidogo ili watu waendelee kusikiliza kidogo kwenye akili zao. Nitakupa ushahidi tu vizuri wa Biblia. Na mimi nimeuliza, mnafahamu ya kwamba mpango wa Mungu sio kutupeleka mbinguni? Mmoja amesema ndio. Wangapi anasema pastor, kwa mujibu wa Biblia Mungu anatupeleka mbinguni, ndio mpango wake. Nyoosha mkono. Nyoosha mkono kwa uaminifu. Haya, nyosheni tu nione. Huenda mkashangaa mnaambiwa walionyoosha ndio mnaenda. Nyoosha nione. Haya, asante, shusha. Wangapi wanasema kwa kweli mpango wa Mungu sio kutupeleka huko mbinguni, sio mpango wake. 1, 2, 3, 4, 5. Haya, shusha. Wangapi wanasema kwa kweli mpaka dakika hii sielewi kinachoendelea, bora tu dadavue. Haya, sikiliza maneno haya. Mimi namnukuu tu Yesu. Baba, siombi watoe duniani humu, bali uwalinde na yule. Mpaka hapo hujaelewa hizo kodi, mpaka tukupeleke Urusi. Mchungaji, sijakuelewa. Mbona Biblia inasema kwamba tazama yuaja na mawingu na kila jicho litafanya nini? Litamuona. Tena anasema sisi tulio hai tutakaokutwa wakati wa kuja kwake tutabadilishwa, hatutawatangulia waliolala, tutapaa hewani, kisha tutakuwa na Bwana milele. Basi farijianeni na maneno hayo. Hilo fungu nalichukua vizuri kabisa, lakini umesahau kwenye Ufunuo anasema watakuwa watawala pamoja na Mungu muda wa miaka 1000. Miaka 1000 ikiisha unarudi hapa, ndio kwako hapa. Usinungunike, huo ndio ukweli. Hapa ndio kwako. Ulikuwa unakwepa kulima, hapa ndio kwetu hapa. Sasa unaweza kusema mchungaji, lakini mbona andiko linasema tutakuwa na Bwana milele? Angalia vizuri hilo neno, tutakuwa na Bwana milele. Usikimbie bila kutafsiri maneno. Angalia terminologies, angalia context. Hii itakusaidia usije ukatoka nje ya mstari. Tutakuwa na Bwana milele, sio uongo. Ufunuo anasema tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Yaani ni kwamba Mungu anahamisha ikulu yake inakuja hapa duniani. Sayari zote itabidi zije hapa kwetu, maana Baba atakuwa hapa, maana sisi ni watoto wake. Haleluya. Ndio maana inabidi ubadilishwe tabia.
Maana kuna viumbe wasioanguka ambao hatujui ni viumbe gani. Siku amekuja kuabudu, unaambiwa uwaonyeshe sehemu, na wewe una roho mbaya. Inabidi ubadilishwe hapa hapa. Haleluya. Hapa ndio kwetu. Sasa sikiliza vizuri uweze kuelewa hiki kinachomaanisha sasa. Katika utawala wa Mungu ambao nimeukazia sana, nikamwambia msije mkamwona Mungu ni wa demokrasia wala ni dikteta, hayupo katika hayo makundi. Mfumo wa Mungu wa kiutawala ni monarch system. Ndio maana terminology zake kwenye Biblia huwezi kuona waziri mkuu, huwezi kuona rais. Utakuta Bwana, utakuta Mwokozi. Maana katika monarch system mfalme anakwenda kuwaokoa watu wake ili waje kwenye utawala wake. Unapoona Biblia inasema ya kwamba ufalme wako uje, ile ni monarch statement ambayo ni ya kikoloni. Anaposema ufalme wako uje, ina maana ni kuita koloni la Mungu. Na kila koloni la Mwingereza aliwekwa mtu anaitwa governor. Na katika koloni la Mungu hapa, governor wake mpaka sasa hivi anaitwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kuna governor. Lakini kabla ya matatizo kutokea, Biblia ina roho ya unabii, samahani, kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets, kwenye ile sura inasema why sin was permitted. Anaeleza kuhusu Adamu, statement ambayo ilitumika katika toleo la awali 1000 nadhani 800 na kitu hapo. Anasema Adam was the vice gent of God. Ni makamu. Haleluya. Ndio sababu mahala fulani wengine wanachanganyikiwa wakisoma maandiko anaposema umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Ipo kwenye Waebrania. Waebrania ametumia neno malaika kwa sababu alipokuwa anaandika mwandishi alinukuu Zaburi akitumia Biblia ilikuwa inaitwa LXX Septuagint, ambayo ilikuwa ni Agano la Kale kwa lugha ya Kigiriki. Waliotafsiri kutoka Kiebrania kuja Kigiriki Agano la Kale, walipoona statement inasema hivi, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, wakaogopa. Wakasema haiwezekani mwanadamu akawa mdogo kuliko Mungu. Mwisho akasema, akaandika malaika. Lakini ukirudi kwenye Zaburi anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Kwa wewe status yako mbele za Mungu ni kwamba baada ya Mungu anayefuata ni wewe. Sio kwa nguvu bali kwa cheo. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote pasipo kuwafunulia manabii siri yake. Nataka uone status yako ili ujue nini cha kufanya katika maisha. Usiishie hapo. Alipokuja duniani wakati anahitaji kuiharibu dunia, Nuhu alipewa taarifa. Ni as if Mungu alikuwa anahitaji permission, kana kwamba japo hataki ruhusa. Alipokuja kuangamiza Sodoma, alimuuliza Abraham. Wakaongea mjadala. Abraham yale maswali anayouliza ukikuta ilikuwa ni conclusion ili Mungu abaki kuwa mwenye haki, kwamba hata katika familia ya kibinadamu yuko mmoja aliyeruhusu tukio litokee. Watanzania mnakumbuka vizuri kabisa, japo baadhi walikuwa kama wana despise kidogo. Mnakumbuka Tanzania wakati fulani tulipokumbwa na gonjwa kubwa sana wakati ule, msinakumbuka jamani? Rais akatoa maelekezo watu wafunge na kufanya nini? Na kuomba. Ndio, watu wakaomba. Kuna kimbunga pia ilikuwa kinakuja. Wengine mnakumbuka nilipost pia kwenye social media Instagram wakati ule. Baadhi ya wachungaji wakatoa wito kwamba jamani tumuombe Mungu. Tukatuma zile posti, watu wakaingia kwenye maombi. Wasioamini maombi wakaanza kukebehi. Wanasema hiyo ni science. Lakini baada ya muda TMA wakaanza kutoa updates. Wanasema upepo mkubwa umekuja ukaanza kukipiga kimbunga wakati kinakaribia kuingia Msumbiji. Amani ikatawala. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina la. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mna habari hata magonjwa ambayo tunapata makanisani, waumini wanaumwa kwa muda mrefu, mwenzetu ameumwa. Unajua kuna wakati mwingine, elewa hizi level, mtu wa kwenu akiwa hawezi na aombe. Hatua ya kwanza afanye nini? Aombe. Kwa hiyo maombi fanya mwenyewe kwanza. Namba mbili, akiona mambo ni magumu awaite wazee. Maana ya kuwaita wazee ni kuhusisha kanisa. Sasa sikilizeni hii. Katika vitu ambavyo vinaniuma moyo ni kwamba ndugu yetu anapoumwa tunaishia tu kumchangia na kusema Bwana mbariki huko alipo, jamani mashemasi waende kumuona, inaishia hapo.
Kama mngelijua nguvu ya Mungu iliyoko ndani yenu, kanisa lingekusanyika kufunga na kuomba kwa ajili ya jina moja tu. Bwana angemuinua mgonjwa huyo. Njoni kwenye biashara. Kama tusingelikuwa ni watu wenye wivu wa kuona maendeleo ya mtu mwingine, mkisikia mwenzenu ameanguka kibiashara, msishangilie. Sio wakati wakaanza kumsema, tunaona alikuwa anajitoa sana, ehe, sasa tutaona. Jamani, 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 alikuwa anakuja na gari kali, sasa hivi anakuja na namba A. Watu ambao wanamjua Mungu, mnamuita ndugu yenu, yule ni ndugu yenu, mnamuita, mnakaa naye, mnatafuta wazee wawili, njoo. Wazee wanaenda wanamuuliza, bwana, tumekuona umesheki kibiashara, hauko vizuri, tuambie una shida gani? Atawasimulia, na madeni haya na changamoto hizi, wamekuja wamefilisi mali zangu, nimekwisha kabisa. Wazee hawa waite watu ambao wanasema leo tutafunga siku mbili, hatuli, tunaomba Mungu amuinue mwenzetu kiuchumi. Waombe kutoka moyoni, na mwenzenu akiinuka mnashangilia kutoka moyoni, sio kinafiki. Sasa ujinga wetu uko hapa. Tukiwa na michango ya makambi tunajua kuwatembelea. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Tunajua kutembelea kabisa, bwana, michango unatupiga magunia mangapi? Lakini siku alipo drop kibiashara hakupata watu wa kuumia pamoja naye. Hakuwapata. Hii ni kweli, ndio maisha yalivyo. Mungu anatumia watu na wewe kuwa jibu la maombi ya mtu fulani. Haleluya. Mimi sifurahii nikisikia story kama hizo. Fulani, mchungaji, unamkumbuka fulani alikuwa yuko vizuri sana, hata wakati nimekuja kwenye makambi ndio alifanya hivi na hivi, ndio nakumbuka. Siku hizi hali yake mbaya. Hali yake mbaya, mmeishia hapo. Mnachukua step gani baada ya hali yake kuwa mbaya? Hivi mnajua ya kwamba adui anashambulia uchumi wa watoto wa Mungu kwa vile anajua kwamba wakifanikiwa wanaumiza ufalme wake? Hivi mnajua kwamba kuna wakati adui anashambulia afya ya mtu kwa sababu anajua akimshambulia yule ameshambulia ufalme wa Mungu? Mungu atusaidie sana. Mmoja anasema alikuwa anaringa sana. Sikiliza, Torati inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo amri haipo kwenye Agano Jipya. Nimenyamaza kidogo. Ndio. Lakini pastor, Yesu alisema amri hiyo aliinukuu kabisa. Na mimi nakwambia Yesu alisema nini? Amri mpya na bosi mwenyewe amesema ni mpya, alafu unataka unasema ilikuwepo. Haikuwepo hiyo. Iliyokuwepo ni mpende jirani yako kama nafsi yako. Hiyo ilikuwepo. Mpya inasema mpendane kama nilivyowapenda. Hiyo ni mpya. Yaani hata kama una Yuda Iskariote wako, mpende. Yuda Iskariote ni nani leo mchungaji? Ni rafiki yako uliyemwamini, ana siri zako zote, alafu ameenda kuzianika. Yule ambaye uliamini kumwambia vitu vyako vyote ni Yuda Iskariote. Mungu anatafuta watu. Mungu anapohitaji kufungua mtu yeyote, Mungu anatumia mtu. Kitabu cha Desire of Ages, kwenye ile sehemu ambayo ni ile chapter karibia ya mwisho mwisho, Go and Teach All the Nations, ya mwisho mwisho pale. Ninadhani hii chapter pia imenukuliwa kwenye kesha la asubuhi la Septemba, kama sio Septemba 2 ni Septemba 3, ilinukuliwa pale. Ellen White anapotumia maneno haya anasema, the gospel still possesses the same power today. Why don't we see the results? Anasema injili ina nguvu ile ile kama ilivyokuwa zamani. Kwa nini hatuoni matokeo? Chini yake tu anaongeza maneno haya, anasema watumishi wa Mungu ni vyombo ambavyo kwavyo Mungu anahitaji kupitishia nguvu zake za uponyaji ziende kwa watu wake. Mungu atusaidie sana. Sasa watoto wa Mungu mlioko hapa, pale kwenye mtaa unapoishi, mtaani kwako pale unapoishi, ukisikia kuna mgonjwa pale yupo, usiwaambie ngoja nimpeleke kanisani kwetu. Usimwambie na mchungaji wetu ngoja nimpigie simu. Hapana, unadhalilisha status. Wewe ni ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, Wakikwambia kuna mgonjwa yuko hapa, nenda pale kwa ujasiri, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Ndio hiyo statement ambayo nimenukuu kwenye Desire of Ages, anasema the gospel still possesses the same power today. Kwa injili na nguvu ile ile, nenda pale kwa mgonjwa, omba, ila zingatia mawili yafuatayo. Mungu akusaidie sana. Moja, usije ukafanya maombi ya uponyaji au muujiza wowote kwa lengo la kuinua dhehebu lako. Lengo la kuinua dhehebu lako. Mimi natangaza hadharani kabisa, mnajua mimi ni mchungaji wa kanisa la Sabato, lakini nachunga madhehebu yote. Mimi ni msabato wa kuzaliwa. Kwa habari ya kuishika Torati nalikuwa Farisayo. Lakini sikia nikwambie, unajua Yesu anahitaji watu wamuone yeye kabla hawajaona kanisa langu. Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote. Mpeleke Yesu kwanza. Mpeleke Yesu kwanza. Wakimuona Yesu hapa hapa, wakati nachunga Manzese hapa, wengine nimewaona hapa wako ndugu yangu pale nyuma, nyosha tu mkono maana nimekuona, aliyekuwa shemasi wangu wakati huo yuko hapo nyuma hapo. Huyo hapo huyo. Hao walikuwepo, tulikuwa pale Manzese wakati huo. Mama mmoja amekuja na tatizo la tumbo. Daktari wake mtaalamu pale Muhimbili amempima na akaona kabisa haiwezekani kupona, kwa hiyo amewaruhusu waondoke aende. Amekuja pale tukafanya maombi pale Manzese, mama akaondoka. Ndani ya muda ambao sikumbuki ilikuwa ni muda gani, amepona kabisa, ule uvimbe umeshrinki, umepotea kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Anakuja pale, tuko siku ya Jumatano, mzee wa kanisa mmoja ananiambia, "Pastor, kuna mgeni amekuja, hata kama umechoka lazima umuone." Na wazee wa kanisa wakisema huwa unawasikiliza. Kuja, amekuja na yule specialist kutoka Muhimbili. Yule bwana anauliza, anasema, ni kitu gani kimetokea? Tunajaribu kumueleza kwamba ni maombi, anasema hii kitu nilijua kabisa haiwezekani kabisa. Nini kimetokea? Tukamueleza kidogo pale. Yule dokta swali lake lilikuwa ni moja tu. Nahitaji kujiunga na hili kanisa lenu. Utaratibu ukoje ili niweze kubatizwa? Mzee wangu mmoja pale akajibu, anasema unapitia darasa la ubatizo. Sasa unasema mchungaji una maana gani? Stop kidogo. Mungu hatendi miujiza for entertainment. Mungu anatenda miujiza kwa ajili ya kuvuta roho kwake. Haleluya. Ndio target, sio show. Mungu anataka aguse roho ili iweze kumwona Kristo, iweze kuokolewa. Haleluya. Tumuinue Yesu. Watu wakimwona Yesu yatosha. Waimbaji nadhani mmesikia kale kaklipu walikakata pia nao kamesambaa sambaa kidogo. Nikiona kwaya zetu zinavyoimba, kuna wakati nasema laiti wanakwaya wangejua uzito wa huduma waliopewa. Wakielewa uzito wa huduma waliopewa, waimbaji pamoja na watunzi wa nyimbo hawataichukulia kirahisi kabisa kabisa. Mchungaji, sijakuelewa hapa. Mtunzi yeyote wa nyimbo, kabla hujatunga wimbo, hakikisha unaingia kwenye maombi serious, Mungu akupe maneno ya kuweka. Haleluya. Kwa mfano, Nyamongo, sikutaka kuwaambia ila nawaambia sasa hivi. Yaani nilivyosema hivi kuna kitu kimekata shwa, anaenda kusema nini sasa? Kuna wimbo wangu nilikuwa nimeongoja kwa hamu sana, mmeuimba wakati wa kukaribisha mhudumu. Ule wimbo ni super. Ule wimbo ukiusikiliza jinsi ulivyo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, unatosha kumuongoa mtu kabisa. Mna habari mkiimba katika roho na kweli, ile ya kumaanisha kutoka wapi? Moyoni kabisa, kwa maombi, watu wataokolewa, pepo watahama kimya kimya. Ilikuwa ni kazi ya Mfalme Daudi hiyo. Mungu alipohitaji kuokoa taifa la Israeli alimtumia Musa. Mungu anahitaji akutumie wewe. Nilikuwa namtania mtu mmoja, ni utani lakini wa kweli.
Aliniletea tabu kidogo. Kaleta tabu, akaongea, akaongea, tunatazamana. Nikamwambia sikiliza. Huko unakoenda, unakoelekea, usije ukafikiri, maana kuna mwenzake akamwambia wewe pastor anaweza akaomba sijui ikatokea. Nikamwambia wala wala wala, siombagi mimi kwa ajili ya hayo mambo. Nikamwambia maombi yatakayokuchapa ni ya watu wanaoniombea. Yaani ya kwangu ni reserve. Ya kwangu anasubiria mabomu makubwa makubwa. Ila kuna watu huko Mungu anataka msije mkaona mchungaji Mmbaga amesimama anaongea hivi, ukasema Pastor Mmbaga ana nguvu sana. Hakuna chochote, hamna kitu. Nina watu wananiombea ambao hata mimi siwajui. Haleluya. Siwajui. Nilienda makambi Mwanza vijijini huko ndani. Ndani kabisa. Kuna katoto fulani kakapenya. Kakapenya kwa watu. Unajua ukiwa mdogo unaweza ukapenya popote kama Daudi. Penya popote. Kakapenya. Wakati naongea na wazee wa kanisa nikashangaa kajamaa kapa pa. Kaniambia Pastor Mmbaga, nimekuja kukusalimia. Mpaka wanawaza kukaondoa, kajamaa kamesharusha na mikono kanataka hagi. Nikakakumbatia. Akaniambia nimekuja tu kukuambia bibi yetu kule nyumbani hatumalizi maombi mpaka akuombee kwanza. Nikamwambia yuko wapi? Asema yuko nyumbani. Tena kama ukipata nafasi uje umuone atafurahi sana. Yule bibi baadaye akaja. Nikahitaji kujua ile story ikoje. Wanasema hivi, ni bibi mzee Msukuma. Wakifanya ibada pale nyumbani wakimaliza tu, ile wameshamaliza wanaondoka. Anauliza swali moja. Mmemwombea mwanangu Mmbaga? Akaambia bado. Sasa rudini kwenye magoti. Kumbuka simjui. Simjui kabisa kabisa. Nilivyomuona nikaanza kuongea naye kwa ukarimu, nikamuuliza bibi, kwa nini? Akanambia wewe ni mwanangu, upende usipende. Kuna kitu kimoja wewe huwezi kujua. Nikamwambia niambie na mimi nikijue. Anasema nina mtoto wangu alishindikana, alikuwa hanijali. Huko kazini mwenzake akamtumia kapande ka video yako. Kanasema hata kama utoe zaka kanisani kiasi gani, ikiwa huwasaidii wazazi, wewe umelaaniwa tu. Anasema tangu siku hiyo mtoto wangu huyu akaanza kunitumia hela. Nikaanza kushangaa, amekuaje? Akanambia nilisikia ka clip. Nikasikiliza, akamwambia huyu aliyesema ni mwanangu. Mimi nitakuwa nakuombea kila siku. Kwa hiyo unajikuta wewe ukipanga vitu vyako, kuna bibi kule wakisukuma amerusha ombi, unakutana nalo huko juu pa pa pa. Haleluya. Mungu anatumia watu. Nasema hivi ili chochote kile ambacho utaona Bwana ananitumia nisichukue credit, maana sihusiki. Hata na mimi nashangaa hivyo hivyo. Yaani ina maana tu kwamba Mungu anaweza akatazama kule mbele akaona kuna kitu kiko mbele kwa Mmbaga. Hii kitu ni kizito kwake hata kiweza. Kilichopo Mungu anafanyaje? Anainua waombaji. Yaani wewe mwenyewe wala sikupigii kelele, jamani mniombee, hakuna. Unashangaa tu automatic kule nyumbani kuna kitu kinakugusa, papa. Muombe pastor. Hata hujui uniombee kitu gani. Ile tu ukiomba baba, Mungu anasema katika ulimwengu sasa wa kifalme sasa, shetani akikileta kile kitu, malaika anatumwa anazuia. Akizuia, shetani pia anabisha. Kwa nini umemzuia Mmbaga hiki kitu? Mungu anaambia kuna mtu ameomba yuko Tarime, Nyamongo. Haleluya. Ndio sababu siku za Jumatano tukijua kuzitumia vizuri, tuzitumie kuombeana. Hakuna mtu kati yetu anayeweza kusimama peke yake. Hayupo, usijidanganye. Kila mmoja anamtegemea mwenzake. Kila mmoja anahitaji mtu wa kumtegemeza. Haleluya. Musa anapoambiwa nenda, anabishana na Mungu sasa. Katika kubishana kwake, mojawapo ya vitu alivyobisha, anamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende? Sikiliza hili likusaidie. Watu wote waliokuwa mashujaa wa kiroho ni watu waliojiona duni kwanza, wakainuliwa. Ndugu zangu, kama kuna kitu kinatumaliza kila mmoja akiombee, ni kitu kinaitwa kiburi. Kiburi kina sura nyingi. Kuna kiburi cha kiroho pia. Samahani sana kwa lugha au na sentensi hii kama kuna mtu nitamkwaza. Kuna mtu mmoja alikuwa anahudumiwa na wainjilisti mahala fulani. Wainjilisti wameomba, wameomba, wameomba. Ilikuwa changamoto kubwa kweli kweli.
Sasa mwinjilisti mmoja akaja akaambia, hii kwangu mimi ni dakika ngapi? 2. Saa nzima. Hakuna kitu. Hangaika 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 hapo saa nzima. Unajua unaweza ukabadilisha lugha ukaanza kumhukumu mgonjwa sasa kwamba wewe ndio mwenye matatizo wewe. Sasa siku moja mtumishi wa Mungu ananisimulia hii story, nikamwambia bado mgonjwa anaumwa, ndio. Nikamwambia rudi tena, ila awamu hii piga magoti kwanza, mwambie muombe Mungu msamaha kwa sababu kuna sentensi ulitumia, ulisema mimi. Uliposema mimi, uliondoa uwepo wa Mungu. Mwache Mungu atende kazi kwa utukufu wake. Na mimi niwaambieni, haina maana ya kwamba haipendezi kutukuzwa, hapana. Inafurahisha moyo, ila ni sumu. Itakuua. Unajua maana neno utukufu kwa lugha ya Kiyunani ni doxa. Doxa ni zaidi ya light, ni weight, ni uzito. Neno doxa ni uzito. Mungu anaposema utukufu ni wangu, anamaanisha hako ka uzito huwezi kukabeba. Ni tani za kutosha. Ukibeba umekwisha. Kwa nini mchungaji umeongea neno hili? Hapa ninaona kuna watu Mungu anakwenda kuwatumia kwa namna nyingi sana. Mko hapa mmekaa hivi. Hili kambi sio kambi la kuja kukaa tu na kusikiliza. Ni kambi la kuwa renewed, unafanywa upya. Na kila mtu utatumika kwa nyanja na eneo lako. Hatutafanana kabisa. Kila mmoja na kwake. Lakini na uhakika wa asilimia zote Mungu anakwenda kukutumia kama Musa katika maeneo mengi. Usije ukasahau doxa, ule uzito ni wa kwake. Haleluya. Wako wapi mameneja wa benki ambao katika umeneja wao anaitwa meneja wa benki lakini ni mchungaji akiwa benki? Sio kwamba hajasoma uchungaji. Uchungaji hausomewi, theolojia ndio inayosomewa. Oh, Dr. Sabato, tuko sawa sawa hapa. Uchungaji hausomewi. Hakuna mtu anayesomea uchungaji, wanasomea theology. Uchungaji ni wito. Haleluya. Unaweza kuwa mchungaji engineer. Kule kwenye engineering yako wewe ni pastor huko huko. Unaweza kuwa mchungaji mfanyabiashara. Nimemwona mmoja ambaye moyo wangu uliguswa kwa ajili yake, ni mfanyabiashara mkubwa wa dhahabu. Nikisema mkubwa wa dhahabu ni mkubwa kweli kweli. Anamiliki makampuni makubwa. Mwadventista Msabato, yuko Zimbabwe. Makampuni makubwa. Ni mtu ambaye anakwenda kujadili masuala ya uchimbaji wa dhahabu duniani. Mtu mkubwa sana. Nilikutana na partner wake wa kibiashara mmoja. Nilipotaja jina lake papa akasema, ah, unamfahamu huyo bwana? Nikamwambia ndio. Anasema huyo jamaa hamtafanya vikao bila kuomba na kusoma neno kwanza. Na anasema akisoma neno anatuelekeza wote kwamba katika biashara yenu msije mkadhulumu mtu. Hakikisheni mkiingia mikataba mnaweka wazi haki ya mtu na mtu aridhike. Mungu atusaidie sana. Mimi natafuta wachungaji wafanyabiashara. Wako kule Kariakoo, sehemu iliyojaa ushetani mwingi wa kibiashara, lakini kuwe na wacha Mungu katikati ya ule ushetani wanaofukiza uvumba wa maombi. Mungu anahitaji watu. Hao watu ndio Mungu ambao anawatafuta. Vijana wetu wadogo wako sekondari, wako vyuo, kuna wachungaji wako kule ni wadogo, wengine mpaka wameanza kuitwa majina. Ile sio elimu, ni karama Mungu amempa. Siku ya leo muombe Mungu akusaidie uweze kumtoa mtu fulani katika utumwa wa dhambi. Muombe Mungu akusaidie uweze kumtoa mtu mmoja katika utumwa wa urahibu wa madawa kulevya.
Muombe Mungu akusaidie uweze kumtoa mtu mmoja katika utumwa wa msongo wa mawazo. Neno utakalo nena moja tu liweze kumbadilisha mtu kabisa. Mungu anatafuta mtu. Naomba usimame ninaposoma sentensi hii. Jioni tunaingia sehemu ya pili. Sikiliza maneno haya. Mungu alimlinda Musa kwa makusudi. Aliishi ikulu kama mwana wa mfalme, akafundishwa hekima yote ya Misri. Na sisi leo Mungu hajatulinda kwa bahati mbaya. Haleluya. Ana makusudi na maisha yetu. Elimu na ujuzi tulio nao, iwe tumeutoa chuoni au kwa uzoefu wa maisha, Mungu ametupatia ili tukatumike kwa ajili ya wokovu wa wengine. Ninachotamani tukiombee sasa hivi hapa, ukiwa umesimama hivyo hivyo, mwambie Mungu, niandae kwa ajili ya utumishi, unitumie upendavyo. Mwambie Mungu jambo la pili, nisaidie niweze kumtoa mtu mmoja utumwani. Mwambie Mungu, nilinde kama ulivyomlinda Musa. Ndio maana katika sala ya Bwana anasema usitutie majaribuni. Haina maana Mungu anatutia majaribuni. Maana yake ni kwamba utusaidie tusiingie katika njia ya majaribu. Fumba macho, omba moyoni mwako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Omba hayo maeneo yote tuliyoyataja hata na zaidi. Mungu anahitaji akutumie katika biashara yako. Mungu anahitaji akutumie pale kazini ulipoajiriwa. Mungu anahitaji akutumie pale kwenye mtaa. Mungu anahitaji akutumie pale mtaani kwenu. Mungu anahitaji akutumie. Mungu anahitaji akutumie uweze kumtoa mtoto wake katika utumwa wa dhambi na mambo yasiyofaa. Inawezekana Mungu anakuita kumtoa mtu fulani kwa sala zako au kwa sadaka zako. Muulize Mungu akuonyeshe ni njia gani utaitumia kuokoa maisha ya mtu, kumleta mtu kwenye wokovu. Sauti ni yake Bwana, kwenda na ni tayari. Mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakaye jibu? Nipo Bwana nitume. Ingawa huwezi kuwa, ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu, ukiwatolea nafasi, Kwa sala na kwa sadaka, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Haruni mwaminifu, kama Haruni mwaminifu kuinua mikono. Wakati mziki wa ala unaendelea kwa wimbo huo huo, ingia kwenye tafakari na toba. Muombe Mungu akusamehe pale ambapo hukutumika sawa sawa, pale ambapo kibinadamu badala ya kutumika kwa ajili ya kuokoa ulitumika kuharibu. Unapoomba msamaha, mwambie Mungu nitumie. Ziko mali zetu tulitumia sio kwa ajili ya kusaidia watu wokovu wao, tulitumia kwa vitu visivyofaa, na kweli tunasikia hatia kwa tulivyofanya. Endelea kuomba. Ellen White anasema kwenye kitabu cha Mashauri juu ya Uwakili, hakuna kapu la katikati au neutral. Ni either utoe kwa ajili ya ufalme wa Mungu au utawala wa shetani. Kuna wakati tulifanya hivyo katika maisha. Mwambie Mungu akusamehe ili utumike kwa ajili ya ufalme. Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwa furaha anza kazi, kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo, nipo Bwana nitume. Baba, tuko tayari ututumie kila mmoja kwa ajili ya wokovu. Lakini katikati yetu kuna watu wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Naomba ukawabariki sana. Kesho wanakwenda kubatizwa. Wakitoka kwenye maji wawe ni viumbe vipya. Wakati watu wote wamefumba macho yao, kama uko hapa unasema, mchungaji, mimi nahitaji kubatizwa kesho, hata kama hujaandikwa jina, hukunyoosha mkono au ulinyoosha, nyoosha tena sasa. Unasema, mchungaji, niko tayari kwa ajili ya ubatizo kesho, nahitaji kubatizwa, nitengeneze upya maisha yangu. Asante. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako. Hiyo ni sauti ya Bwana inakuita. Nyosha mkono wako. Bwana anahitaji akutumie. Nyosha mkono wako. Nipo Bwana, nitume. Asante sana. Naona watu kule mbali kabisa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Baba, nakusihi mkono ulionyoshwa, iwe ni hapa au kwa njia ya television, ukutane na mkono wako usioonekana. Wape ushindi wa dhambi, lakini watumie kwa ajili ya wokovu wa wengine. Shusha mikono yako. Bwana akubariki. Bwana akuangazie nuru ya uso wake. Bwana akulinde na kukufadhili. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu awabariki sana.